Project ama hii programu ya wanafunzi ya uinjilisti wa vitabu wa wanafunzi wakati wa likizo inawasaidia sana vijana. Kwanza tunaweka malengo ya hao vijana, tunawawekea malengo maalum. Kwetu sisi kama wainjilisti wa vitabu, kitabu kimoja ni roho moja. Kwa hivyo tunawekea malengo ya kupeleka vitabu vingi zaidi ili kuzifikia roho nyingi zaidi, kwa sababu vitabu vyetu ni kwa ajili ya kuwapatia watu neno la Mungu na kuwaimarisha, kuwasaidia watu wengine kujifunza juu ya Yesu Kristo na marejeo yake ya hivi karibuni. Vijana nao wakifanya programu hiyo inawasaidia hao vijana kujifunza mambo kadhaa. Kwanza wanajifunza kujitegemea. Wanapofika hapa kwetu tunawapatia mtaji. Kila kijana anayefika kwetu tunampatia mtaji kiasi fulani cha fedha ambacho kimekubaliwa na kamati. Tukishawapatia, tunawapatia chakula cha wiki moja. Baada ya hicho chakula cha wiki moja, kwa programu nzima wanatakiwa wajitafutie chakula wao wenyewe. Wakishamaliza hapo, wakipata na fedha yao, wanajifunza namna ya kujitegemea kwa kutunza ile fedha. Kwa miezi mitatu tunawahesabia namna ambavyo wameuza vitabu. Kwa hivyo tuna magoli. Kwa mfano mwaka huu anayeuza milioni 4 na zaidi tunampatia, tuna kitu tunaita scholarship bonus, asilimia 35 ya ada yote ya chuo anachokisoma. Ukiuza milioni 2 plus unapata half scholarship bonus ambayo nayo ni asilimia 35 ya kile ambacho ya ada ya chuo anachokisoma. Hiyo ni faida nyingine vijana wanajipatia, lakini pia wanakuwa na fedha yao wenyewe ambayo wanatunza na inawasaidia wao kujitegemea. Kwa hiyo hii programu ina faida sana. Kikubwa zaidi katika programu hii, kama kanisa tunawaandaa vijana watakao kuwa tayari kumtetea Yesu mahali popote pale, maana ni programu ambayo inawafanya vijana wawe tayari kupeleka ujumbe mahali popote. Kwa hiyo vijana hawa wanaingia kwenye maofisi, kwenye nyumba za watu, wanaomba nao na kuwatia moyo. Katika kambi hizi mbili, kambi ya ECT na SEC, tumepata vijana wawili walio qualify, waliouza milioni 4 plus kwa ajili ya full scholarship, lakini tuna wengine zaidi ya 12 ambao wamepata half scholarship. Tunamshukuru Mungu sana. Vijana hawa wamefanya kazi kubwa. Tunawashukuru na wazazi walioruhusu vijana wao kukaa katika makambi haya. Mwakani kuanzia mwezi wa 8 tutakuwa na vipindi hivi. Tunawakaribisha wazazi wote mahali popote walipo watuletee vijana wao wafanye kazi hii ya Mungu kwa kipindi chao cha likizo.